Tunajua mapenzi bila pesa hayanogi.
Sijakuelewa bado.
Nahitaji utembee na huyu jamaa.
Nilikuwa naota siku moja tuishi pamoja milele, lakini leo macho yangu yanakuona ukiondoka. Kijiji kizima kitabaki vile vile, lakini mimi sitakuwa yule tena, kwa sababu unaondoka na moyo wangu mikononi mwako.
Kama kweli unanipenda, mbona unaniacha hivi? Nitaishije bila sauti yako, bila kuniita mpenzi wangu?
Usiku ukifika, nani atanisitiri nikilia kwa sababu yako? Nani atakayenishika mkono nikikukumbuka? Usiku wa leo machozi yananitoka kwa sababu kesho utakuwa tena karibu yangu.
Nilikuja sana, nilikuja mpaka kijijini,
Tulikaa chini ya mti ule ule.
lakini nikaambiwa umeondoka, umehamia Mwanza. Lakini sikuchoka, nikapanda safari, nikapanda gari mpaka Mwanza kwa kutafuta. Nikakutafuta sana pasipo mafanikio yoyote. Moyo wangu kaamini kama nimeshakupoteza Ramia. Ndipo niliporuhusu mwili wangu na akili vianzishe maisha mengine. Nakupenda. Na leo ndo nimeamini ule msemo unaosema kwamba milima haikutani lakini binadamu hukutana. Sikuwahi kufikiria hata siku moja kama nitakuja kukuona tena. Ramia, hebu sikiliza mapigo ya moyo wangu yanavyodunda. Isikilize. Hii yote ni ishara kuonyesha jinsi gani nakupenda. Ni ishara kuonyesha jinsi gani moyo wangu hukuwahi kuruhusu kupenda mwanamke yoyote yule kwenye maisha yangu. Nilikaa na kuamini ipo siku nitakutana na mwanamke ninayempenda. Ramia, mimi najua kabisa umeumbwa kwa ajili yangu. Najua Mungu kabisa alikuumba wewe kwa ajili ya kwangu mimi Brian. Na kama ni ubavu, basi kweli wewe ndio ubavu wangu. Lakini Ramia, nakupenda.
Kwa nini ulinidanganya Ibra? Kwa nini ulinidanganya? Eh? Unajua mimi nimetumia gharama kiasi gani kupata usingizi wangu? Unajua mimi nimeteseka kiasi gani ili mradi tu nikutoe kwenye kichwa changu. Sikuwahi kukutoa kwenye kichwa changu hata siku moja, hata siku moja. Niache, niache. Wewe ni mwongo na sio mwaminifu, sio mwaminifu Ibra. Tulipanga mengi. Unajua mimi napitia situation gani kwenye hii ndoa? Eh? Unajua sikuwahi kufurahia tendo, sikuwahi kuwa na hisia yoyote.
Brian, kila kitu kimeharibika, kila kitu kimeisha. Wewe tayari ni mume wa mtu, umeshaoa. Unadhani naweza kuwa na wewe tena?
Lakini hata wewe pia ni mke wa mtu. Mimi naamini chochote ambacho Mungu amepanga hakuna binadamu ambaye anaweza kukipangua. Wewe ulipangwa kwa ajili yangu. Wewe ulikuwa ni special kwa ajili ya mimi. Ramia ni wa Brian, sio mtu mwingine. Na naamini hata hapa kukutana mimi na wewe leo ni Mungu ndio amepanga, sio mtu mwingine. Ramia, tazame, naamini unanipenda na hata mimi nakupenda pia. Naamini upo kwa ajili yangu.
Usiku wa leo machozi yananitoka kwa sababu kesho utakuwa tena karibu yangu. Tulikaa chini ya mti ule ule tukiota maisha ya milele. Mkono wako ndani ya wangu, moyo wangu ulikuwa salama. Leo unasema unaondoka, kuniacha na kumbukumbu zako.
Huyu kaenda wapi? Niache, niache. Kwa hiyo ulilipanga, si ndio?
Ibra!
Mke wako. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Umeamua kuchukua akili yangu yote, ukaamua kunitelekeza. Kumbe umeoa, kumbe umeoa, uaminifu wote umeuvunja.
Nilikuwa naota siku moja tuishi pamoja milele, lakini leo macho yangu yanakuona ukiondoka. Kijiji kizima kitabaki vile vile, lakini mimi sitakuwa yule tena, kwa sababu unaondoka na moyo wangu mikononi mwako.
Kama kweli unanipenda, mbona unaniacha hivi? Nitaishije bila sauti yako, bila kuniita mpenzi wangu?
Usiku ukifika, nani atanisitiri Nikilia kwa sababu yako, nani atakayenishika mkono nikikukumbuka tena? Uliniahidi hautoniacha.
Mke wangu,
Ulikuwepo wapi?
nimeenda kuchukua maji.
Kwani chupa yako ya maji si hii hapa? Yaani umefuata maji gani tena?
Mke wangu, si unajua mimi siwezi kunywa maji ambayo yalolala. Hmm? Napenda ninywe maji yale ambayo yametoka bombani, ndio mazuri kwangu. Niamini basi. Alafu umechafuka. Be maji.
Hapana, nahitaji tu kupumzika.
Sawa, tandika. Nikusaidie.
Na babe, si unajua mimi nakupenda sana.
Na, najua.
Na si unajua mapenzi bila pesa hayanogi.
Sijakuelewa bado.
Kuna biashara nataka nifanye na jamaa wangu mmoja, lakini mwisho wa picha nataka hiyo biashara iwe ya kwangu, na wewe ndo unaweza kunisaidia mimi kufanikisha hiyo, na siwezi kufanikisha hivyo bila msaada wako.
Msaada wangu mimi? Kivipi yani?
Nahitaji utembee na yule jamaa. Wewe ndo unaweza kunisaidia. Mfanye tu awe mtu wako, awe mpenzi wako. Inabidi uweze kwa sababu ya pesa, ili tuendelee kutunza urembo ya.
Unamaanisha tembea nini kitandani? Yaani nikainama tena. Ishi.
Wewe usikii hivyo? Mimi nikitembea mwanaume mwingine wewe ujisikie vibaya?
Oa anakuja.
Usiku wa leo machozi yananitoka.
Bosi,
Ah, niambie.
uko sawa kweli?
Ah, niko sawa tu, una maisha tu, lakini unajua mtu ukipata muda wa kutulia peke yako muda kama huu ndipo unapofikiria vitu vingi, si unajua?
Oh.
Ah.
Sawa. Nipatie basi na mimi.
Unatumia?
Yeah, natumia.
Sasa shika hiyo, utavuta ya kwako.
Shukrani.
Ah, hana shida. Poa basi. Poa.
Tuishi pamoja milele, lakini leo macho yangu yanakuona ukiondoka. Kijiji kizima kitabaki vile vile, lakini mimi sitakuwa yule tena, kwa sababu unaondoka na moyo wangu mikononi mwako.
Kama kweli unanipenda, mbona unaniacha hivi? Nitaishije bila sauti yako, bila kuniita mpenzi wangu?
Usiku ukifika, nani atanisitiri nikilia kwa sababu yako? Nani atakayenishika mkono nikikukumbuka tena? Uliniahidi hautoniacha, ukanishika mikono ukalia. Leo machozi yale yale yananitoka mimi peke yangu.
Naogopa siku ukifika mjini utanikumbuka kwa mbali, halafu taratibu utanisahau kabisa.
Ukiondoka, usiondoke na ahadi zangu, maana niliz